Mwanamke anahitaji vitu viwili tu kutoka kwa mwanaume. Cha kwanza asikilizwe, cha pili msimamo. Mwanamke ukimpa kidole atataka mkono mzima.
Sure.
Tulivyo wote, hata mimi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na msimamo kwamba unampa kidole,
Ni kidole tu.
na wakati unampa unakuwa kama unampa unatoa, unampa unatoa, umpi hata mwanadamu yote ukimpa yote anaona tu kwamba mtu yote unavyomfanyia kitu zaidi na anavyotakiwa kufanyiwa, anaona kwamba we huna option.
Yote. Sure.
Sasa mwanamke unampa hela kiasi kwamba mpaka anaacha kuona mapenzi yako, sasa hivi anaona hela.
Unaona hela.
Kwanza mwanamke unaomjenga katika ground kama hii hawezi kuwa na mapenzi ya dhati kwako. Sasa sikiliza, unampa hela lakini huna msimamo, humsikilizi, hawezi kusikiliza.
Kweli.
Halafu kila siku kutokana na tarehe zao za mwezi mahitaji ya wanawake yanabadilika. Sasa ukisema utampa kila kitu utaweza? Kila siku kuna siku, kuna umri pia akifikia, mfano labda miaka 45 kupanda juu, wanaanza kupata dalili za menopause.
Mwezi.
Mahitaji yao yanakuwa tofauti na ya sasa kabla wakiwa mabinti. Wakifika 30 mahitaji yao wanataka settlement, wanataka utulivu na amani. Haya, wanataka ni waolewe tu. Ndio maana unawasikia wasichana wengi wanasema, siwezi kufikisha 30 sijaolewa. Kwa wakifika umri huo wanataka kutulia, wanataka kutulia, wanataka identity, mke wa fulani, mama wa fulani.
Pressure of marriage.
Sasa wewe pale ukijichanganya uko unampa hela mwanamke huyu bila kumsoma na kumtambua, utaliwa hela zako.